Naam, hatimaye zoezi la kulibomoa jengo la ghorofa 16 lililokuwa mtaa wa Indira Gandhi jijini Dar es Salaam ambalo lilijengwa chini ya kiwango limekamilika. TBC imetembelea eneo hilo ili kujionea namna zoezi hilo lilivyotekelezwa na kukuta jengo lote likiwa limeshabomolewa, huku kampuni iliyopewa tenda ya kulibomoa ikiendelea na zoezi la kubomoa msingi wa jengo hilo. Mwandishi wetu Edward Kondela anatuarifu zaidi.
Sasa nyewe wenye jengo tunasema mvunje, na wewe simamia sheria uvunje. Kwa hiyo tarehe 1 mwezi wa pili kandarasi atakuwa amepatikana. For sure tukija hapa mwezi wa pili katikati au mwezi wa pili mwishoni tutamkuta anaanza kufanya shughuli.
Mwezi Januari mwaka huu, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi alifika katika mtaa wa Indira Gandhi jijini Dar es Salaam na kutoa maelekezo ya kubomolewa kwa jengo la ghorofa 16 kutokana na jengo hilo kujengwa chini ya kiwango. TBC imefika katika eneo hilo na kushuhudia utekelezaji wa agizo la kubomoa jengo hilo, zoezi ambalo limeanza Februari 6 mwaka huu. Amir Shabani ndiye msimamizi wa zoezi la ubomoaji wa jengo hilo, ambaye anasema zoezi hilo limeenda vizuri licha ya changamoto kadhaa za kimazingira.
Ugumu wake ulikuwa ni upepo mkali sana juu kule, kwa sababu kule juu floor 17. Kwa hiyo upepo ulikuwa ni mkali, kwa nafanya kuanzia asubuhi mpaka saa 8. Na maana kuanzia saa 9 bahari ikirudi vijana inabidi washuke chini. Kwa hiyo tumeenda hivyo mpaka ilifika floor ya 12, kazi ikawa inaenda kwa usalama. Baada ya basement kuisha, kuna mfano kuna gorofa ile pale na kifusi juu, inabidi tushushe kile kifusi, ifanyiwe ukarabati ile gorofa na kusafisha barabara, basi itakuwa kazi imeisha. Yaani mpaka kwenye tarehe 10 au 12.
Baadhi ya majirani wanaoishi karibu na jengo hilo linalobomolewa wameeleza mazingira waliokuwa wakiishi wakati wa kubomolewa jengo na kutoa ushauri kwa vyombo vinavyohusika na ukaguzi wa majengo.
Kabla ya kubomoa walikuwa wanatakiwa waiweke neti au sehemu yoyote, wangeweka kitu chochote kile kuzuia ile madongo na matofali na ile vitu vingine kama wakibomolewa usije kuangukia kwenye jengo za watu wa jirani.
Ujenzi tangu unapoanza kuanzia kwenye shimo chini, mainjinia wanakuja kila hatua wana saini safi safi safi, mpaka labda wanasema ilikuwa ghorofa mwisho 9 ndio kibali kilichopewa cha kujenga mwisho 9, lakini injinia yule kaja kasaini tena kuanzia 10, 11, 12 mpaka kufikia labda 15, 16. Serikali wakati wote iko wapi?
Kubomolewa kwa jengo hilo ni kutokana na kuporomoka kwa jengo lilokuwa jirani na hilo ambalo lilisababisha vifo vya watu 36 na wengine 18 kujeruhiwa, tukio lililotokea Machi 29 mwaka 2013 na kusababisha ukaguzi wa jengo hili ambalo lilibainika limejengwa chini ya kiwango. Edward Kondela, TBC, Dar es Salaam.